Toka Delicious Swahili Food in America.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Yo, once again, subscribe Mkali Talk Show. Ili uendelee kupata mastori kutoka USA to the worldwide. Tunafahamu King Kiba yupo kwa USA tour Marekani, akiwa amekaa siku ya pili, akaona si shida sana kuitembelea ubalozi wa Mama Samia, ubalozi wa Tanzania, na huko alikutana na shabiki yake mkubwa ambaye anakwenda kwa jina la T-Reeves, almaarufu kama Mzungu anayempenda Alikiba. Wakiwa kwenye ubalozi kuna masurprises mengi yalitokea, utapata kwenda kuona kwa video ambayo tumeiupload. Walileta zawadi fulani ambayo imetoka kwa ambassador ikisindikizwa au ikibebelewa na huyo shabiki mkubwa mzungu wa Alikiba anayependa ngoma za Alikiba kuliko kitu chochote duniani. Aha, bulungutu hilo baada ya kufunguliwa, guess what? Surprise, akavishwa taji. Taji ambalo linaonesha kabisa yeye ni kingi. Tunaweza tukasema kitu fulani kama awadi, kwa sababu kinatoka kwa mtu mkubwa, japo kina umbo au umbile kama ya kichwa cha ufalme, au tunaweza tukasema tai ya ufalme, au unaweza ukasema kwa lugha yako yoyote. Nikaona si shida sana mimi niache kukusogezea habari hizi kwa sababu sina uchoyo wa taarifa, si unajua tena. Hakuishia hapo. Baada ya hapo kulitengenezwa mazingira fulani ya kwenda kupata lunch kabambi, lunch ambayo iliongozwa almaarufu Delicious Swahili Food. Hapo utapata kwenda kuona clip ya Alikiba alivyokuwa akikula Delicious Swahili Food, na huku akitabasamu na akidai kuwa atamaliza chakula chote. Ama kweli Alikiba ni mtu wa watu wote kama siku zote watu wanavyosema.
Ona chakula changu nilivyojaza.
Unatakiwa ule kabisa.
Nitajitahidi nimalize.
Hajataka kuja USA akawaone wakina Chris Brown, akawaone wakina DJ Khaled, akawaone wakina Snoop Dogg au wakina 50 Cent. Ameamua kwanza aitembelee ubalozi wa nchi, ubalozi unaopatikana makao makuu ya Marekani, Washington DC, ubalozi wa Tanzania kwa kushow love, na hakutaka kula McDonald's, hakutaka kula mapizza, na hakutaka kula kwenye marestaurant ya Wachina wala ya wazungu. Akaamua adondoke kwenda kuisapoti Delicious Swahili Food inayopatikana ndani ya Washington DC. Bana, wanapatikana IG pia kwa majina hayo hayo, Delicious Swahili Food. Wanatengeneza misosi au wanapika misosi ambayo si ya dunia hii, ni noma sana. Una kitu gani au una kipi cha kuongea? Zungumza na sisi kwa nafasi ya comment. Usisahau kulike, subscribe. Dondoka TikTok to follow Mkali Talk Show. Instagram tunapatikana Mkali Talk Show. On the mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. Nitaendelea kukupa updates zote za show au USA tour ya King Kiba mpaka pale atakapomaliza. Sina la ziada mpaka sasa, tukutane tena next time. Wanasema mwenye kuongea sana wa make sense, na mwenye kujitafuta ndo mwenye kujipata. Chao.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.